Amen. Ombi letu la mwisho, tutaomba utisho wa kutofikiwa na watesi wako. Amen. Tutaomba utisho. Mimi nimeandikwa kuomba utisho wa kutofikiwa na watesi wetu, yaani neema ya kuwafadhaisha maadui zako. Tunaombea hivyo, yaani kuwafadhaisha. Tutaomba utisho wa Mungu uwe juu yako. Amen. Yaani wa kufanya watesi wako wasikufikie. Amen. Watesi wako wasikufikie, yaani neema ya kuwafadhaisha maadui zako. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Unajua kwenye ulimwengu huu, mimi najua walau mama ndo wana uhuru, yaani walau kwa sehemu, lakini wababa wanakumbana mambo mengi magumu njiani. Unakutana njiani na vitu vya ajabu, nusu jini. Amen. Mtu ametoka mganga wa kienyeji, amelala kwenye masiwi nini huko, anatoka lengo anyang'anyate waume za watu. Sasa utisho wako utamfanya hata mume wako asitekwe. Ukiomba utamtangulia na kukwenda. Amen. Yaani utamfanya hata watoto wako wasitekwe, familia yako isitekwe. Wewe ni mwana wa Mungu leo. Kwa hivi nazoea tu baadhi ni mifano tunatolea, lakini tunakwenda kuomba utisho wa Mungu, yaani utisho wa Mungu uje juu yako, yaani wa kutofikiwa na watesi wako. Amen. Nilikuwa naongea na viongozi leo, tumeenda kuchota maji. Nilikuwa nazungumzia kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa mtu wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu, sorry, mtu wa Mungu. Maana dunia yote imejaa watu wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu. Ni wachache, si ndio watumishi wa Mungu. Lakini kuna watu wa Mungu, maana watu wote ni wa Mungu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Na ndiye aliyewaumba kweli. Amen. Nikawa naongea nao wale viongozi. Amen. Tena ninazungumza tena kwamba huwa tusiwakorofishe watu. Mtu alishajieleza. Amen. Na nilisha tena kwenye mkutano wa hadhara, sio mkutano mkubwa wa ubalozi, alishasema sitaki gari langu paki, yani sisi kanisa ile nyumba iko hapo. Alikataa na alisema ndio maana gari lapaki hapo. Yaani kama tunataka vitu vyake, hataki tupaki gari pale, hataki vyote. Kwa msiende kuchota maji viongozi mle ndani. Mnamkorofisha mtu. Amen. Lakini yote kwa nini? Utisho kukutangulia. Ya mtu anaona bora ajiweke ajihami. Alisema ndio maana unaona gari kupaki pale pale. Hainio animia zipaki. Hata kama alikuja alisema baba alikuwa ni miemuko tu paki si nyumbani, lakini alishasema mbele za watu. Nilimwambia una nafasi ya kwenda kuambia kwamba ilikuwa nimeamka, hebu niambie, ninaomba tena kwako. Nilikosea, waje watoke. Hivi siwezi kwa sababu nishasema mbele za watu. Amen. Sio kwamba ni uadui, lakini mtu amejieleza. Amen. Mke hana shida yoyote. Ni kweli, hana shida yoyote. Amen. Na mkienda atawapa na atawaambia tu baba huko hapa ni nyumbani fanyeni. Lakini mwenye nyumba anasema amen. Japo sio kwake, ni kwa kakake na dada. Yanaka, lakini bado ni kwake kwa sababu si ndio anapokaa. Amen. Kwa msifanye hivyo pia, si jambo jema. Mtu ashajieleza. Kama nishajieleza na huyo kumbuka ndo alikuja hapa nitufuate kule tulikuita Nairobi usiku. Si ndo alisema siku ile. Sasa tusilazimishe, amen. Tusilazimishe. Kwa nini nazungumzia? Nataka uone kwamba anasema nitamfanya adui kuonyesha nini maovu. Yaani utisho tu kufanya, yaani kutofikiwa. Kwa hata kama kulikuwa na jambo lolote linapangwa, mtu anakuta anajieleza kwako kabisa kwa sababu kuna vitu unajiamini. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa utakuta linamsumbua linamtesa.
Jambo analazimika kukuambia, kusema. Amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Ninachomaanisha kitu gani? Kwamba ni vizuri sana kama wana wa Mungu kuomba kwa kumaanisha kutofikiwa na watesi wako, yaani kuombea neema ya kuwafadhaisha maadui zako. Unajua mimi imani ya mpaka vichomi vifike ndio sema nachomoa, nachomoa. Utabaki na makovu sasa. Kesho ametuma silaha yake imekunasa, nachomoa, nachomoa, naifuta, unaifuta linabaki kovu. Hii imefika mahali tu Mungu afanye njia. Yaani inapokuja ikone, yaani ikunje, alafu ikaanguke juu yake mwenyewe. Lakini bi yake hata kama yani mbaya na kuitengeneza, akitengeneza wazo la kuja, unashangaa wazo ile anaanza kujikataa mwenyewe. Amen. Hii ndio naipenda. Kwa tukaombe neema ya kutofikiwa, neema tukaombe utisho wa Mungu uje juu yako, yaani wa kutofikiwa na nini? Na watesi wako. Yaani neema ya kuwafadhaisha maadui zako. Yaani kabla hata kama alitumwa, yaani asifike kwenye mipaka yako kabisa. Asifike unapouzia kabisa. Hata kama wote mmepanga bidhaa hapa, yaani anapotoka na maji yao machafu, sio ametoka mganga wa kienyeji, kwamba haja mwaga anapouzia. Anapofika kabla hajafika, yaani utisho mtangulie, aanze kuogopa kufanya. Jambo lolote analolifanya shetani adui asilifanye. Ila saa ile asifanye chonde chonde. Mimi bado nasemaga siku zote kwamba ile ukimweka mtu moyoni utasumbuka. Utamfanya Mungu asifanye jambo kwako. Hata kama alikutendea mambo magumu na ya kuuzi, wewe msamehe. Ujue sio yeye, shetani tu alitumia mwili. Amina na Mungu. Kabisa, jifunze kusamehe na kuachilia mwana Mungu kabisa. Itakusaidia sana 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 sana. Amen. Hata ndio nazungumzia hivi kwa sababu yeye mtu ajieleza wazi. Lakini nje na hapo wala hakuna shida. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Tunafanya kama wana Mungu, tuwe kielelezo kwa watu wa mataifa. Wana Mungu, haleluya. Kumbuka sisi lengo letu tunataka wote wamjue Mungu, wote wapate neema. Paulo anasema nilipofika kwa wajinga nilijifanya mjinga ili wapate watu wengi. Amen. Tunakubali kubeba ujinga kwa sababu tu ili injili ya Mungu ifike sawa sawa. Tusishindane na watu bila ya sababu yoyote. Hata kama amekukosea, usije ukainua kwenye ushindani. Tunapoombea hapa tuna maana, tunapoombea tuna maana kila silaha zinazofanyika juu yako. Nataka niweke wazi hivi, watu tunapoenda kuomba, Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Tunaopambana nao hapa sio watu. Ni mili ambayo shetani, ni mili ya watu ambayo shetani anaitumia kuzuru maisha yako. Yeye kama yeye hatuna shida, ni kile kilicho ndani ambacho shetani amewekeza ndani yake ambacho kinafanya kinataka kukufadhaisha wewe. Maana yeye kama yeye hana sababu ya kukuua, lakini kinachofanya hakuchukie ni kile kilicho ndani yake. Sio, naelewa vizuri? Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani yule mtesi yoyote, yaani asiwaze lolote pale, akiwaza alikute lile wazo lianguke, anguke nalo yeye. Roho ya kuwafadhaisha maadui. Kanisa la Mungu, haleluya. Na hapa omba kwa kumaanisha kuwafadhaisha maadui. Vinginevyo ndio maana nasema ombea adui yako sio rahisi 20 siku nyingi. Huyu hajui maana. Hatuna kanuni kama hiyo kibibilia. Anasema kama adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na nini mnyweshe. Anamaanisha nini? Nataka uone nacho nataka kusema hapo. Amen. Iko hivi. Maana yake hata kama alikutukana, akiwa na mahitaji mpe akiomba.
Haya sasa vitoto vinalia njaa. Amekukosea, amekutukana, amekusema isivyo. Amekuja kwako kuomba. Kwamba si ulinitukana wewe? Si ulinitukana. Ah, wewe ndugu wewe. Alikutukana sasa mbona amekuja kuomba sasa? Amen. Mpe kama mwana wa Mungu, mpe. Mpe. Amen. Mpe. Ujue sio yeye, ni roho. Kama ni yeye, mbona amekuja tena kwako? Mpe. Ndio maana kama adui. Hata kama mmeshtakiana kesi ndio iko kesho kwa balozi, sio kwa nini amekushtaki kwa jambo lolote lile. Yaani akiomba mpe tu, msaidie. Mpe. Siku moja tukawa tunasumbuana. Amen. Na mama mmoja alikuwa mbabe. Akashtaki akapeleka kesi huko. Kesi gani? Yaani mke wangu alikuwa anakata kuni, ile anapasua kuni. Akaenda kushtaki eti ile kuni anapopasua inatikisa nyumba yake, ni mbovu, anataka kuiangusha nyumba yake. Mama alikuwa anaitwa mama nani? Mama Moshi, Mama Moshi. Mama alikuwa serious. Kwa sababu mtoto akaenda na akatengeneza mada kesi mbaya. Polisi hao. Sasa watoto wameazima jembe, mtu mkubwa alikuwa anaitwa nani yule alikuwa anaendesha nani alikuwa anaitwa? Akaenda wameazima majembe, wanakwenda kupata kibarua kwa mwalimu mmoja, wanawekea matuta shamba. Wakazima majembe kule yako kule kwao. Sasa tunaenda kwa balozi. Tunaenda, tulipofika kwa mwenyekiti wa mtaa. Tulipofika kule, no. Tulipofika iko polisi. Sasa sema nini? Tulipofika sema wewe. Sema mama hana shida. Ana shida ya kwake tu. Sema unaona nitukana? Sema sasa hebu niambie. Yaani mpaka hivi ninavyosema hivi vitu vyangu viko kwake. Sasa mimi ningekuwa na adui, majembe nayo manini, sema ah, niliazima juzi. Nimetuma watoto wamerudishia. Nimuuliza, namwambia alikuja kushtaki lini? Sasa angekuja nikisema ungekuwa nisema nyewe vya kutuita mtu ambiage vitu vingi vya kumuita. Wewe mnamuita mama kuja hapa aje kwamba anataka kuua nyumba yake. Si mngemuelekeza, mngekuja nyumbani kwamba bwana unapasua kuni. Pengine si apasulie upande ule sasa sijui maana yuko kwake sasa. Yaani bado ikawa ngumu. Amen. Ikawa ngumu. Sasa muelekeze cha kufanya kwamba mnafanya fanyeje? Si ungetengeneza, ungemshauri tu mama watu. Angalia kwanza umri wako, kumbe ni mchawi. Atafuta sababu tu. Mbabe. Amen. Sasa baada ya siku mbili sasa amemaliza watoto wake wote. Hali ya maisha inamsumbua. Amen. Wana Mungu haleluya. Kwa akiwaona wale waliokuwa nao wale ni adui. Wakiondoka ni rafiki. Anaogopa atasemaje kwao. Amen. Lakini siku ya siku mimi nikajaribu, hebu niambie shida nini mtoto wake? Nikamwambia hivi, shida mama yako ni ipi? Mtoto ndo alifunguka alisema, sababu ngoja nikwambie ukweli. Wanaposema mama yako akiwa Kitolano, jiulize mara mbili mbili. Ndio imeanza na mimi hapa. Huyu mama waliniambia kwamba tukawa tunabishana kule kwa unasema wachawi mashoga wanatusumbua. Mama yako mbona naye yumo? Akasema kivipi? Akasema anaitwa nani kwenye, ana uongozi gani kule kwenye dini yao? Haitwa mama Kitolano kwenye dini yao, ana cheo cha Kitolano. Anasema sasa kama ana cheo cha Kitolano, hebu fuatilia nani Kitolano alikuwa mweupe. Wakaanza kubishana wao. Yaani wanabishana kwa vitu. Sasa wakati kadiri anapokwenda lilipotokea na ile akasema, hapa inawezekana mama kawa yuko na shida. Kwa akaanza kufanya utafiti. Amen. Lakini sisi ndio tulikuwa wasaidizi wake wakubwa. Amen. Ila mtinga hali yani haeleweki. Tunafanya kama wana Mungu. Anasema kama adui yako akiwa na njaa mfanya nini? Mlishe. Akiwa na chakula mnyweshe. Amen. Tunafanya hivyo kama wana wa Mungu. Maana Yesu alikuwa anatufundisha kwamba sisi Tusishindane na ubaya, tuushinde ubaya kwa wema, kwa kuwatendea mema, kwa kuwatendea mema yenye haki. Nataka nielewe ninachomaanisha. Tunapokwenda kuomba, kila roho inayotenda kazi kwa siri, inayosababisha huyu akuchukie, inayosababisha huyu akubeze, inayosababisha mpaka huyu hataki kuona, sio yeye, iko roho inayotenda kazi. Yaani mwili unaojenga ufalme wake. Unajua duniani kuna falme mbili. Kuna falme ya giza na falme ya nuru. Yaani mpaka nakuchukia, maana ni ufalme wa nuru. Yule mtu ameajiriwa kujenga ufalme wa shetani. Ndio sababu yeye ni wakala wa shetani. Yaani tayari mwili amevaa ile nguvu na utendaji wa shetani, ndio anakuchukia wewe. Amen. Mpaka anasababisha yuko tayari ufe, ili tu kupunguza kazi ya Mungu, walau akikuondoa wewe, maana kanisani kunakuwa na pengo, anaacha gepo kanisani. Maana tayari shetani anapiga makofi kwa sababu tayari tumepunguza watendakazi ndani ya kanisa. Anapokufadhaisha shetani wewe, anapokuinukia kwamba kuleta faraka, kutengeneza ukame, umasikini wako unadhoofisha kazi ya Mungu isifanyike. Ndio maana analenga biashara, analenga hiki, analenga. Kwa nini? Kwa sababu tunamtumikia Mungu katika mazingira yote. Tunamtumikia Mungu kwa moyo, kwa mali, yaani katika mazingira yote, kwa neema Mungu aliyokupa wewe. Sasa kama ndani kuna ukame, hutakuwa na nguvu ya kumwabudu Mungu, kwa sababu unatamani ufunge, lakini cha kuachia nyumbani watoto huna. Lakini kama nyumbani kuna chakula, unaweza ukawachia watoto wa chakula. Wewe mpaka kanisani unaingia kwenye maombi kwamba acha leo nitenge nikamtafute Mungu, kwa sababu tayari ndani yako kuna chakula, kuna kila kitu. Kama huna pa kuacha nyumbani, pana kazi. Sasa kazi ya mtesi wako ni kutengeneza silaha ambayo tutapiga uchumi, uendelee kujuta, au ufunge biashara ufunge, ndio furaha yake. Kwa nini yeye yupo kwa ajili ya kujenga nini? Ufalme wa shetani. Kwa yeyote aliye kinyume na wewe, yuko kinyume na Mungu. Kwa sababu yuko kinyume na Mungu, ndio tunakwenda kuomba kila ufalme wao ukaanguke. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Unajua wenzetu katika kujenga ufalme wao, hata kama ni mama yako mzazi, hata kama ni baba yako mzazi, hata kama ni mjomba, hata kama ni nani, yaani wakisimamia wazo lao, pengine hutanielewa vizuri. Hujawahi sikia hadithi mtu anakuambia bwana, yaani mtoto, yaani mama huyu analia, anatia huruma. Nini? Amemtoa mtoto ati ngongola. Yaani zamu yake ilifika mahali, yaani mtoto aliyemtungua ndio huyo amemjengea, ndio akamnunulia chakula. Ulipofika kutoa sadaka, akamtoa sadaka yule kwao. Sio kama anatoa sadaka, yaani zamu wanaimarisha ufalme wao. Alikuwa mwalimu amemtungua, alikuwa nani amemtungua. Sasa amebaki hana chochote. Nimezika, nimezika. Fuatilia vizuri. Kwamba unafikiri unamhurumia kumhurumia huyo? Sasa ameua mwenyewe watoto wake. Nini? Anasema ngongola kule kwa kwenye umati wako amefanya wenzake, ni zamu yake kutoa kwake. Tunaishi kwenye jamii tunapata historia nyingi za watu. Maana huyu mtu hata kama unamwona anatia huruma barabarani, katika Mungu wa roho anajiona ni tajiri amejiachia. Maana yeye amependezewa na shetani. Amen. Amefanikiwa kujenga ufalme wa shetani. Si shetani amemwaminisha kwamba utakula, utajenga, utasui, tutatawala dunia, tutafanya nini? Kwa ziki yetu ni ya muda, sio kutaka kwa amani danganya. Sasa ndio maana siku ya kufa wanakodoaga macho kweli. Maana naona sana kwenda kule, milango inamfungukia, yanakokwenda na matendo yake yanamtangulia, ndio anashangaa kumbe nilikuwa nadanganya. Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana Mungu, haleluya. Ndio maana nilisemaga si kila anasema kanitia mchungaji wa kuniombea kama kweli anataka sala ya toba. Unajua kabla ya kuondoka duniani kwanza lazima mbingu zinakufungulikia. Anasemaje kitabu cha Matendo ya Mitume? Anasema niliona mbingu, Stefano anasema nimeona mbingu zinanipokea. Mtakatifu anapoondoka duniani, yani kabla ya kuondoka, yani pale roho inapotaka kutoka, tayari kuachana mwili, tayari mbingu zinamfungukia. Anaona malaika tayari wanampokea kwa manamu, uliyashinda duniani, karibu upate raha huku. Ama tayari malaika wanamfungukia, njia aliyoiendea tayari inaonekana mbele yake, anakwenda kwenye njia ile ile aliyoiendea. Kwa sababu anasema hatujapoonekana wajinga, lakini hatutapotea katika njia, maana uwezo wa kupotea njia si Mbingu zinakufungukia, unakwenda kule kule ambapo uliishi duniani, kwenye mfumo ambao ulichagua siku ya kukata roho, ndio unakwenda kule kule. Ndio maana hata wachawi wanahangaika kwamba vitoto vinanifinya, sio kinanifinya. Sio kwamba vinampokea na wenyewe. Aliua vitoto vya watu, sasa anakata roho ndio vinampokea. Basi utuasha wewe, utuasha wewe. Ndio nafika mahala mpaka ndugu wa karibu wanaminya na macho. Wewe fulani, wewe unanitesa, niachie nije, naomba nisamehe. Hata watu wenzake ambao aliwawaisha. Mpaka ndugu nini? Wanaminya mdomo. Yaani kwa wanaona aibu. Ushangaa siku tatu anahangaika. Kwa nini? Njia imemfungukia tayari, matendo yake yamemtangulia. Alikuwa nyama za watu ndio zinamtangulia mbele. Alisumbua watu hawa kanisa fungwe, yale mazingira yote aliyofanya duniani ndio anampokea yale. Bisa wengine dhambi za watu wengine zinawatangulia mbele, zingine zinafuata nyuma. Sasa dhambi anageuka nyuma, furushi yake inamtangulia iko nyuma, au matendo yake yako mbele. Unasema kanisa mchungaji, yani walau mchungaji alijua hata akiombea pengine yani hawapige wale watu, hamvute. No, tayari hapo kwa hata ungeomba umepoteza muda. Si kila aliyeombewa kwa kuitiwa na mchungaji kwamba anakwenda mbinguni, si kweli. Sasa mara nyingi ndio hapo wenye macho ya rohoni, wenye neema ya Mungu ndio anagundua, je, ni kweli? Unajua ananukuu maandiko vibaya. Yesu ndio mfano anasemaje? Anasema kuna watu wengine Bwana aliwaita wengine asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Anasema wale waongoza Yesu anatoba na kufa, hawa ndio wa jioni. No. Wengine aliwaita kama kina Mwangungulo wakiwa na umri mdogo kabisa. Wengine amewaita wakiwa ni watu vijana kabisa. Wengine amewaita wakiwa ni wazee kabisa. Wana miaka pengine 70, wana miaka 60, wana miaka sio 58, wana miaka sio ngapi. Ndio Mungu anawapa neema kumtumikia. Hao sasa ndio wa jioni. Ana miaka 70, anampa Yesu maisha. Ana miaka 10, 20, 30, 40 ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu bado kufikisha miaka 100, ni miaka 70, ana miaka 30 na kitu kufikisha miaka. Hawa ndio sema ndio wa jioni. Bado Mungu anafurahishwa na wao. Kwa sababu amekubali Mungu amewaita katika hali ya uzee. Mbali na uzee wao, pamoja na uzee wao, wamtumikie Mungu juu ya uzee wao, pamoja na uzee wao. Hawa ndio wa jioni tunaita. Lakini si wale wakanitia mchungaji, wale wanajua mbingu imemfungukia wapi. Wanajua mchungaji ni bouncer, wanaelewa mazingira jinsi alivyokutana nao kule. Anafikiri pengine atamsaidia mchungaji, atakija atawapiga wanaona ni wale, akawavute, amlazimishe kwenda nao. No, yani kila mmoja matendo yake yanamtangulia kwa kweli. Nataka nifafanue, niko nafafanua kwa tafsiri kama tunaposema tukaombe, kuomba utisho wa Mungu, amen, wa Mungu wa kufanikisha watoto na watesi wako kutokufikia wewe. Yaani neema ya nini? Ya kuwafadhaisha maadui zako. Tuna maana kila anayekuwinda wewe mbingu zimuone. Hatuwachukii watu, tunachukia mawakala wa shetani. Wakimpa Yesu ni marafiki, wakija kama maadui ni maadui. Hivyo hivyo. Mimi akija kama mwanadamu ni mwanadamu tu. Akija kama kivingine mimi nakuwa mwingine. Ndio maana wanatushangaa. Anakuja kwanza hapa anaangalia, anaporudi kwenye mlango ule mwingine. Tulikuwa wote na siku. Akavua na miwani yake anaangalia. Bwana Mungu, haleluya. Anatomoa na miwani yake anaangalia, mbona hatuoni uvimbe? Watu wani hiki kimetumaliza. Yaani inawafadhaisha maadui. Kwa sababu mkikutana hivi kama hana silaha na wewe huna silaha hivi hivi. Anapojipanga malaika anataka ameshuka. Yupo kazini. Yaani Mungu angekuwa anakuonyesha, na mimi natamani tu Mungu akifanya, yaani akufunguake tu uone malaika mabouncer wanaozunguka na wewe. Akija kwa wema ni wewe tu kabisa kabisa kabisa, ni wema kabisa huyu huyu unamuona. Akija kwa ubaya Jina la wema linaondoka, unakuwa ni mbaya kupita. Kwa nini Yesu anaachilia damu yake ikukinge? Kanisa la Mungu, haleluya. Watu shangaa hivi, anakuja mbona sio yule, mbona hana ilizi? Anaangalia kote kote, wapi amekuficha, haoni chochote. Anasema ngoja nikapange tena. Anapojaribu kupanga tu, malaika hao sasa. Unafikiri mfalme wa Ashuru, unafikiri kwa nini alipata jeuri ya kumwendea Elisha? Alipoambiwa akatuma misilaha yake, anaanza darubini zake za kichawi, hamuone Elisha nguvu yake iko wapi. Akamwona mweupe tu. Sema sasa atamtabishaje mweupe tu huyu? Akatuma maaskari wakamkamata. Walichokutana nacho walipofika kwa Elisha sasa ndio shida ilipoanzia hapo. Amen. Ndivyo ilivyo. Ni kweli hatuna ilizi kama wao. Hatuna wanaoingia wao, lakini tuna jina lipitalo majina kabisa. Amen. Wana Mungu, haleluya. Kwa tukaombe neema, kuomba utisho, sorry, tukaombe utisho wa kutofikiwa na watesi wako. Yaani neema, kuombea neema ya kuwafadhaisha maadui. Hebu tuende Kutoka 23 mstari wa 25, 27 mpaka 28, mstari miwili tu. Tutaka tukaombe. Leo nimeanza muda mzuri, nimepata nafasi ya kujieleza. Natamani kufika tu dakika ngapi hapa tuanze maombi. Nikusomea hapo. Twende, ulifika? Ndio, soma.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Anasema nitatuma utisho wangu utangulie. Soma Biblia yenyewe kwa nani? Twende.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikia.
Ndio.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Si unaona nilivyosema? Anasema nitafanya nini? Kwanza tuanze kimoja moja. Anasemaje?
Amen. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Ndio maana huna sababu ya kuogopa Bwana Mungu. Unapotembea, jambo la kwanza Mungu anaachilia utisho na kutangulia. Yaani mimi nampenda sana Mungu. Ndio maana mimi ni katika watu ambao wana uhuru duniani. Mimi naona najiona kama sio nani nisemeje. Kwa nini? Kwa sababu yani mimi sina kitu ambacho, yani kwa sababu hatuna mzigo. Tunanyosha mikono. Wasema tunatembea kimadaa, sijui wao. Kwa sababu ndivyo tulivyo, wengine tuna ulemavu pengine kutembea kama wanavyotaka wao. Wanasema mtu anatembea kama amefika. Sasa si kama sala kwake. Si miguu yangu ikoje? Lakini ndivyo nilivyo na ndivyo nilivyo hivyo. Amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Juzi wakati ananiambia wanangu, anasema unajua wengine, unajua wanachofanya. Wengine wanalingia baba yao. Wanasema baba yao si baba yao ana uwezo. Hana uwezo kifedha, hana uwezo nini, najiuliza. Sasa hela mimi ziko wapi? Benki nina ngapi? Sina hata account. Lakini nikizitaka nazipata. Amen. Wana Mungu, haleluya. Sio kama masikini, mimi sio masikini kabisa. Sio. Lakini si kama nataka niseme wanachokisema wao. Amen. Wanajaribu kuanzisha mada inashindikana. Lakini si wana baba yao. Baba yao ana uwezo. Hata mkisusia mnapoteza muda tu. Anaweza kukodi magari wakamfikisha kwao kama ni marehemu, wakafanya nini, ana uwezo baba yao. Lakini pia mkipanga silaha za kuaminya ndo mnamkorofisha kabisa. Hapo hapo msifanye. Anajiuliza hasa mpaka mchawi anasema hivyo, unategemea kitu gani? Tumwacheje Yesu huyu? Amen. Tumwacheje? Wakati fulani pengine walikuja kwako waliona kama mimi. Yesu alijigeuza akawa na sura kama ya mangungulu, wakamwona kama ndio mangungulu. Kumbe Baba amesimama kwake. Yaani ndicho wanachokifanya. Yaani wakati fulani si mimi aliyekuokoa wewe ndio anajua. Nasema si baba yao anasaidia. Sasa nafanya hivi. Juzi wakati ananiwa ile mada yao mpaka nikabaki nasema asante Mungu, wewe ni Mungu wa neema sana. Acha tu tukuabudu Mungu liye hai. Asemaje? Asema nami nitapeleka utisho mbele yako.
Nami narudia, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Nimesema asubuhi, anasema analiangalia neno apate kutimiza kama alivyolituma halitarudi bure. Maana aliyesema atatuma utisho nani? Ni Mungu. Maana amini Bwana atatuma utisho mbele yako.
nami nitawafadhaisha watu wote watakaokuzunguka,
Anasema nami nitawafadhaisha watu wote. Yaani kwa nini nitawafadhaisha? Watabeba fedheha kwa sababu fadhaa, kwa sababu walichokitarajia sicho watakachokutana nacho. Yaani mpaka mtu anapata jeuri, anakuinukia, anakutisha, anafanya kwa sababu hajui aliye upande wako. Kanisa la Mungu, haleluya. Lakini wewe ni mwana wa Mungu, huna sababu ya kuogopa. Kikubwa wapende watu wote, ishi na watu kwa ukarimu, wasaidie watu. Amen. Ndivyo tulivyo. Uwe kielelezo kwenye mtaa, tuwe hivyo pia. Ila sasa wakitengeneza mazingira ya kutuchokoza, inakuwa kama mtu aliyekanyaga ile sisimizi. Watu tunaita kibiblia tunaita nini? Tunaita mavu. Endelea, anasemaje? Nitafadhaisha maadui zako. Twende.
nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Nitafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo, wakuonyeshe silaha zao, walikoficha, wakuonyeshe. Mtu utafikiri mtu anaokoka tu, kumbe amekamatwa, amebanwa. Unafikiri hivi mtu wangu? Mimi sikuweko, lakini mimi nakuambia kinachofanyika. Yaani walifanya hiki, walifanya hiki, walifanya wengi tu wanasemaga. Kama kawaida wewe tunakusanyika wapi? Tunakusanyika mahali fulani. Jana tulikwepa tukawa sehemu fulani. Yaani mtu anajieleza, sio yeye amekamatwa kwenye kona. Na mimi nimesema kabla sijasema na wale waombaji wanakuja hapa. Nimesema kuanzia kesho hatutaombea maiki jioni. Tutaelekezana vya kuombea hapa. Kwa sababu tayari wametuonyesha maungo yao. Tukiomba maiki tunawazibua kimya kimya. Ukisikia vita ndege sio na rubani tutapeleka hizo. Yaani maombi tunasafirisha, yaani mfumo wa ndege ambazo sio na rubani ndio tunamaanisha. Tukisema kwa jina la Yesu Kristo, yaani tunalenga. Paulo kama anapiga ngumi si kama apiga hewa. Tutazirusha kuanzia kesho ngumi za uhakika. Tutaelekezana vya kuombea, namna ya kuomba. Tutaomba bila maiki asubuhi na jioni, baada za asubuhi na jioni. Tunapokusanyika saa 12 hapo kumshukuru Mungu, tutaingia kuombea hivyo tunapokwenda kulala. Na ile jioni tunapokutana asubuhi tuombe hivyo. Na wale wa usiku wataombea neema ya kanisa, maongezeko ya kanisa, kibali cha kanisa. Lakini wanapofika maombi yale ya vita, wanaombea haya kimya kimya. Wale watakaoingia zamu. Amen. Japo wengi zamu wamezipisha, lakini wale ambao wameshikilia bomba ndio watu tuelekezana nao. Amen. Maana hapa leo pana mlinzi tu. Wa Jumatatu wamepotelea mwishoni, wa Jumapili wamepotelea mwishoni, wa Juma ngapi potelea mwishoni, Jumatano potelea mwishoni. Ni kama mibaki wa muujiza. Tuliobaki nao hiyo hai ni kama ni Ijumaa nayo kwa sababu ya neema ya watu wachache wawili nadhani. Sasa hivi nyingine ipi iliyo hai Alhamisi nadhani. Na Alhamisi imeanza kufufuka sasa. Walau Alhamisi nayo imeanza kufufuka. Ila nao ilikufa. Naona kidogo wanaanza kuzaliwa upya. Tupe neema waliofufuka, lakini wengine wote wamepaki silaha kwa pani. Amen. Wana Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu pengine wanashambulia nyumbani, lakini sina uhakika sana kama na kwenyewe wanaomba kama tunavyoomba. Kama waamke saa 11, saa 12. Amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa anasema nitafanya wakuonyeshe maungo yao. Twende.
28.
28.
Amina. Nami nitapeleka mavu mbele yako,
Niliwahi hapa. Anasema nami nitapeleka mavu. Nadhani mnakumbuka mavu, tulisema mavu maana gani? Wale siafu wale ukimkanyaga, yaani ukisimama pale juu kwenye siafu akung'ati kwanza. Si unajua desturi wale siafu? Nani wae kumbwa na siafu?
Uvue nguo barabarani. Amen. Wao wanapeana taarifa kwanza. Aliyefika kwenye nywele huko kichwani akisema nimefika, ndo anakufinya kwanza mgongoni pa. Unapojikanya sema tayari tushambulie. Anakutwanga kichwani, unashika kichwani, unashika hapa, unashika hapa, unashika hapa. Yaani inafika mahali unakuta mpaka ni pressure inaanza tu. Yaani wao ni maaskari. Amen. Sasa Mungu anasema atatuma siafu wa aina hiyo. Wafanye nini?
Watakaomfukuza Mhivi na Mhivi.
Hey, watakaomfukuza nani? Anayekusumbua atatuma siafu. Yaani mtu anakosa utulivu kuliko anakopanga silaha kule. Yaani kabla hajaifyatua atakosa utulivu. Utashangaa kama kuna mtu anamtisha vile, anaziacha na gairi. Amechukua vitu vyako, aende kwa mganga wa kienyeji, njiani huku moyoni kuna msuta. Utashangaa anaahirisha na gairi kwenda. Amen. Yuko njiani anataka kwenda kwenye michepuko, utashangaa anagaisha na acha, haendi. Kwa nini? Yaani yuko kule rohoni. Bwana ameashiria utisho kama siafu. Kuna mkosesha utulivu rohoni. Kama unakwenda kusaliti, unakwenda kuasi, yani huku ndani, yani anasema nitatuma siafu watakaomfukuza, watakaomuondolea utulivu. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Ndio maana nafika mahala mtu akuta hatakuwa na mpango wote, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, ushangana amejitahidi, ameungana mwingine, anamtolea Mungu, anaingia kwenye mambo ya mifungo, kwa mambo yanaenda vizuri. Amen. Tunaposema tutapeleka si tu hivi. Kuna wakati, amen, huu tisho ukitutangulia, Bwana akiuachilia, udhaifu wote ndani ya mwili wetu unaondoka. Maana hatulengi maadui. Kuna maadui, nimesema maadui, niwahi fundisha hapa kumshinda adui wa ndani, kama mnakumbuka. Adui wa ndani nilisema na nikaeleza kwamba kuna adui wa ndani, yani adui anayegombana na wewe katika mwili wako mwenyewe, yani adui aliyekaa kwako, adui wa karibu yako. Nisema wala sio mume, wala sio mtoto, wala sio nani, yule wa ndani. Niwahi fundisha somo kama hili. Amen. Hata kama ni muda, iko 2000 ngapi? Iko 2000 kama ni 24. Kama sikosei. 2024 nilifundisha. Amen. Nilifundisha kumshinda adui wa ndani. Nilisema adui wa ndani hataki umtolee Mungu, hataki kumtangaza mchango, mtu anapanga kuondoka. Yaani adui wa ndani, sema wewe sikiliza, hebu niambie, uende kufilisika kwa nilikwambia? Sasa utaomba na kumtaji kako uliko nako watakuomba, si bora ubaki nyumbani tu uwe mpagani, si bora umtumikie kitu shetani. Hapo bora kitu shetani, kwamba hebu niambie, kwani ulikuwa na dhambi gani ulikuwa na nyumbani? Ulikuwa unagombana mtu, ulikuwa unamtukana mtu? Umebaki nyumbani unaangalia movie yako, unalala. Sasa hebu niambie, umeenda kanisani sasa. Hebu niambie useme ukaokoka, umeenda kuokoka. Peleka na mchango sasa. Haya, umeangukia kwenye 500,000. Toa 500,000 kama unayo. Unasema hivi, unaanza mwili kusema hivi, hivi sio roho wa Mungu huyu. Unaanza kusikia kumsikiliza kwamba naweza kama roho wa Mungu pale, pengine niliingia kwa bahati mbaya, niliingia kwa ajali. Pale pengine pale, pale pengine pale. Unabaki nyumbani. Yaani tunaita adui wa ndani. Yaani mwili kazi yake unashindana na nini? Na roho. Lakini roho wa Mungu akija ndani yako, yani utisho wa Mungu, yani ukija kwako, utautisha mwili. Utakwambia pando penye fursa yako. Hichi kinachotangazwa ni fursa yako, ndo mahala pako pa kutoka. Ulikuwa na shida kwa muda mrefu, ukilikamilisha hili hutaona ukame tena. Hata mtu ajitokeza kukushawishi kusema bwana mimi pale usinishawishi. Yaani labda hata nimepanga kutoa, lakini hata nisipotoa pale ibada siachi, ibada siachi. Mtu anagomea na ibada. Kwa nini? Na tunaposema kumfadhaisha, yani hata mwili wako pia kuna mazingira ambayo mwili, yani hutakubaliana na mwili wako unayekwambia wewe ficha unga tu, mtu amekuja kuomba unga, unao kabisa umesaga debe, pengine mwingine debe 1.5 unalo ndani. Lakini mtu anakuja kukunongoneza, Anakuwa kwako na zile Mungu anawapenda, anazungumza maandiko haya, maandiko haya, pengine amewakuta majirani, anazungumza na wageni jirani ili waondoke wote, hajieleze, matajieleza nyumbani na wageni wengine. Umewasindikiza wageni wengine, utangana naye narudi tena bana, samahani nimeenda nimerudi tena. Nini nyumbani kwa jahazi mwenzio kule nyumbani, linazama jahazi. Kwa bwana mimi mwenyewe natafuta tu kafia, nika kasia ya kujinusuru jahazi. Imevunjika kabisa. Sijui nitafikaje pwani. Yaani sina chochote na mimi. Wakati unalidebe la unga kabisa liko mle ndani, unamnyima mpendwa mwenzako kweli. Kwa ukiingia Mungu akieleza utisho kwako, yani utakuwa na neema Mungu. Utajua huyu ananiomba kwa ana uhitaji, huyu ananiomba ana shida.